Kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Amen.
Sema tena, wastahili Yesu. Baba yangu.
Bwana kila mmoja. Haleluya. Mahali hapa. Roho wa Bwana utembee katikati yetu jioni ya leo. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh yes. Tumpe Yesu makofi mazuri sana. Hallelujah. Jumapili tutakuwa na muda maalum wa maombezi ya ubatizo katika Roho Mtakatifu. Naomba ukiwa nyumbani muombe Mungu Jumapili akutembelee. Hizi siku zote tunajenga boma, Jumapili tunaezeka. Amen. Na kufanya finishing. Inaenda kunyesha. Hiyo amina hiyo inamfukuza Roho Mtakatifu. Inaenda kunyesha. Kabisa. Wale ambao bado hamjajazwa, mnaenda kujazwa. Wale ambao mmeshajazwa, Mungu atawapeleka level nyingine. Amen. Kwa hiyo na hata tunapoendelea namna hii, nimeona mara nyingi sehemu nyingi ninakofanya huduma, hata kabla ya siku ile rasmi, watu wamekuwa wakipokea, wakijazwa, na shuhuda zimekuwa nyingi. Kwa hiyo hata wewe pia ambaye una kiu, Mungu hawezi kusubiri ratiba ambayo unaiongea. Ukiwa na kiu atakutana na wewe kipekee. Si unaona amina yako sasa ilivyo? Atakutana na wewe kipekee. Unajua amina huwa sio kwa ajili ya kukolezea mahubiri. Amina maana yake na iwe hivyo, si ndio? Unaposema amina maana yake ni sawa na kunyoosha mkono kuchukua kutoka ujumbe wa Mungu kile ambacho unaona kimegusa roho yako na unakibinafsisha kuwa cha kwako. Maana kinapotoka ukisema amina unasema na iwe hivyo kwangu, maana yake kile kitu kimekuwa cha kwako. Kwa hiyo ukiwa mvivu wa kusema amina, maana yake unawaachia wengine wale. Sasa ukiona kuna kitu kimegusa moyo wako kiuhalisia, unaona hiyo ni ya kwako, sema kabisa amina kutoka moyoni mwako. Wangapi wamenielewa jioni ya leo? Alafu pia mwambie jirani yako, usiposema amina unaharibikia. Haya, faida na umuhimu wa kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Tumeangalia moja juzi na jana, ambayo tunanena na Mungu mambo ya siri, na siwezi nikarudi huko. Leo niende ya pili, kesho nitagusa ya tatu, na Jumapili sasa nitaongea tu kwa kifupi mambo fulani, alafu sasa tunamwachia nafasi Roho Mtakatifu. Wachache wameipokea hiyo, wengine wote basi hakuna namna ya kukusaidia. Tutamwachia nafasi Roho Mtakatifu. Sasa hapa namna ya viti vyetu sijui itakuwaje Jumapili. Maeneo mengine kwa sababu kunakuwa na plastiki huwa tunazikunja tunarudisha nyuma, panabakia holi kwa sababu huwa ni shughuli. Maeneo mengine ukuta robo tatu ya kanisa wako flat chini, Mungu anashughulika nao. Sasa mara nyingi huwa tunapenda panakuwa na ukumbi wazi. Amen. Ya, mara zingine huwa anashuka. Hakuna raha kama Roho Mtakatifu kushuka.
Wapentekoste, Bwana asifiwe. Hakuna raha kama hiyo duniani, hakuna. Wamejaribu kubuni pombe, bangi na kila kitu, lakini hakuna raha kama raha katika Roho Mtakatifu. Paulo akasema ufalme wa Mungu ni nini? Haki, amani na furaha katika nani? Roho Mtakatifu. Tena akawaambia wale jamaa, msinywe pombe, kuna ufisadi, mjazwe Roho. Ukijazwa ile halisia, hauna hamu tena na pombe. Ukiona mtu ana hamu na mbege, kuna sehemu fulani roho amesukumiwa nje. Au mbege sio pombe? Mbege eleweshi? Okay. Maana naona kuna wengine walikuwa wametabasamu wamenuna ghafla. Huyu Yesu. Faida ya pili ya kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Jamani, kama umejazwa Roho na unanena kwa lugha mpya, koleza hiyo kitu. Mimi ni mwana uamsho, napenda uamsho kabisa, napenda fire. Moyo wangu uko hapo kwenye moto. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, kama kuna kitu pekee kitakachonifanya mahali popote tushindane ni pale ambapo atatokea mtu ananiambia nijitenge na Roho Mtakatifu. Hapo ndugu yangu, hata kama umenishikia panga, kwa sababu ninafahamu uzuri wa Roho Mtakatifu. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu karibu unakuwa mbabe sio kawaida kwenye ulimwengu wa roho. Unakuwa mtemi kwenye ulimwengu wa roho. Wewe mwenyewe utajua na ulimwengu wa mapepo utajua. Haleluya. Na mizimu yote ya ukoo itajua. Watakuletea taarifa tu, unatuharibia ukoo wetu. Kuna mambo lazima yafeli. Afadhali huku kuna amina nyingi. Huku sijui kwa nini mvua za hapa na pale na mawingu na jua. Hebu nisikie amina kutoka huku. Afadhali imeanza kuja. Faida ya pili ya kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya ni kwamba tunajijenga nafsi zetu. Wakorinto wa kwanza 14:4. Tunajijenga nafsi zetu. Wakorinto wa kwanza 14:4 inasema hivi: yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Naomba weka mkono kifuani, sema naponena kwa lugha hujijenga nafsi yangu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako. Nafsi ni nini? Nafsi imeundwa na ni sehemu katika mwanadamu. Wangapi wanajua kwamba mtu ni roho? Wengine wamesita kidogo. Mtu ni roho, ana nafsi, alafu anaishi ndani ya nini? Ya mwili. Mtu ni roho. Mimi sio hii ni frame. Nimo nimekaemo. Biblia inasema hivi, siku ile Yesu akija kutuchukua, tutavuliwa miili ya kuharibika na tutavikwa miili ya kutokuharibika. Kumbe hii miili tumevikwa, tumeingiemo tu. Na ndio maana Mungu aliumba lile udongo halafu akapulizia pumzi na mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nimo ndani, kuna siku nitachomoka na huu mwili ni mavumbi na mavumbini utarudi, roho itarudi kwa Mungu. Amen. Mtu ni roho, ana nafsi na anaishi ndani ya mwili. Sasa anenaye kwa lugha anajenga ile sehemu mojawapo ya mtu ambayo ni nafsi. Ile nafsi inajengwa. Nafsi ni nini? Ni sehemu ya mtu ambako inaungwa na vitu kama vitatu vinne. Inaungwa na Niseme mawazo au fikra. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya nafsi, pale penye mawazo au fikra. Alafu cha pili, utashi, pale kwenye matakwa yako, mapenzi yako, hapo ndipo panajengwa ndoto zako kwenye nafsi. Na tatu, hisia. Ukisikia mtu anasema nimeumizwa sana moyo, kilichoguswa ni nafsi, kwenye hisia zako. Kwa hiyo kwenye fikra zako, utashi wako, hisia zako, hilo eneo ndio linaitwa nafsi, ambalo kwa neno moja mara zingine kwenye Biblia imetamkwa kama moyo, mawazo ya moyo. Moyo huu unaosukuma damu hauwazi, una kazi tu ya kusukuma damu na zinginezo. Inaposikia mawazo ya moyo, anaongelea nafsi ya mtu kwenye fikra au mawazo, utashi, matakwa yako, ndoto zako hapo, pamoja na hisia. Hiyo ndiyo nafsi. Anaposema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, maana yake ukijenga tabia ya maombi ya kunena kwa lugha kwa muda mrefu, mfumo wako wa kufikiri unajengeka. Nisikie amina mahali hapo. Aliposema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, sio bure ndugu zangu. Mfumo wako wa kufikiri unapanuka, unaimarika, unajengeka. Hisia zako zinajengwa, zinakuwa ni hisia za kimungu, hata utashi wako unajengeka. Anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Hebu angalia Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 16 pale. Yesu Kristo. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 16. Inasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Anasemaje sasa 16? Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, atujalie kufanya nini? Kufanywa imara kwa nguvu. Hebu sema kufanywa imara kwa nguvu. Na huku kufanyika imara kwa nguvu kunafanywa na nani? Anasema hivi, kwa kazi ya Roho wake. Kwenye eneo gani? Katika utu wa ndani. Unapojenga tabia ya maombi ya kunena kwa lugha kwa muda mrefu, utu wa ndani unaimarika. Utu wa ndani unakuwa stable, hauyumbishwi na jaribu lolote. Mtihani wowote anaoleta shetani mbele yako, aidha uachie njia au upasue katikati yake, hakuna kitakachokuzuia. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye afya. Haleluya. Hebu muulize jirani yako, bado upo? Yuda 1:20. Yuda miongoni mwa vitabu ambavyo vinasomwa mara chache sana kanisani. Kuna Yuda, kitabu kingine ambacho kwangu mimi katika Agano Jipya kimevunja rekodi kwa kuto kusomwa kwa muda mrefu kanisani ni Filimoni. Mara ya mwisho umesikia lini mchungaji anasema fungua Filimoni? Wengine tangia uokoke Filimoni ndo unamsikia leo yani. Na wengine nikiambia fungua Filimoni unaenda Agano la Kale. Yuda 1:20 inasema hivi: bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu. Mkijijenga wapi? Juu ya imani. Mungu wangu, juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Mwambie jirani yako, imani ambayo tunaiamini jamani ni takatifu sana. Kama hakupi ushirikiano, mshike begani, mwambie napoongea na wewe uwe na nidhamu. Mwambie imani tulionayo ni takatifu sana. Sasa Yuda anasema mkijijenga juu ya hiyo imani iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme wow. Utaona unapoomba kwa muda mrefu kwa kunena kwa lugha, ukija kusema amina, wewe unajisikia kila kitu kinawezekana, yote yawezekana.
Nisikie amina mahali hapa. Ulikuwa umevunjwa moyo, umeshuka, unasikia kukata tamaa, zama kwenye maombi ya kunena kwa lugha. Ukija kusema amina unasikia mbona hapa natoboa. Hata kama wengine hawaoni njia, wewe unaona njia mahali hapo. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Bwana Yesu na asifiwe sana. Utakuwa mbunifu, jana niligusa kidogo, utakuwa creative, maana mfumo wako wa kufikiri umejengeka. Kuna mzee mmoja alitusimulia miaka ya nyuma, wakati ndo tumeokoka okoka, mzee mmoja ameshafariki, nilikuwa nampenda sana yule mzee. Alikuwa anafanya kazi serikalini, kitengo fulani kwenye shirika moja huko juu, muhimu sana, na alikuwa anampenda sana Yesu, na alikuwa na fursa nyingi za kuiba, maana hela zilikuwa tu nje nje, lakini haibi na anadhibiti wafanyakazi wengine wasiibe. Walimchukia sana. Siku moja walimwekea sumu kwenye kahawa, alikuwa anapenda kunywa kahawa saa 4 asubuhi. Wakamwekea sumu. Aliposhika kile kikombe cha kahawa anataka kuweka mdomoni, Roho wa Mungu akamwambia kuna sumu aina fulani. Ni aina fulani ya sumu ambayo ukiinywa unakufa bila watu wengine kuwaachia lawama. Maana tu pressure itapanda, alafu mishipa itapasuka, unakufa tu vizuri. Daktari anasema pressure, basi wengine hamna wa kulaumiwa, umekufa kistaarabu. Akaambia Roho wa Mungu akamwambia kuna sumu aina fulani. Alafu akamwambia hivi, lakini kunywa ili nidhihirishe utukufu wangu. Mimi nilisema hivi, Roho Mtakatifu angekuwa ameniambia mimi, mbona pangechimbika? Ningeambia Roho wa Mungu, bora ungeniacha nikanywa kimya kimya bila kujua. Sasa umeshanijulisha hapa, hii biashara ishaharibika hii. Mzee akapiga ile. Baada ya nusu saa pressure ikapanda, hoi, toka ofisini, funga ofisi, panda kwenye gari yake, anarudi nyumbani. Yuko njiani akapigwa stroke, akaparalyze upande mmoja, mdomo ukaenda upande. Yule mzee anasema akaanza maombi ya kunena kwa lugha. Nisikie amina mahali hapa. Anaendeshea gari mkono mmoja, mguu mmoja, afu ananena kwa lugha, mdomo umeenda upande. Mungu haangalii kama inatokea upande poromosa au imenyoka, cha msingi unanena kwa lugha mpya. Hebu mtu mmoja aseme amina. Anasema anakata kona kuingia nyumbani, alifumuka jasho jingi, mdomo ukarudi, stroke ikaondoka. Mzee ni mzima wa afya njema. Sema amina iliyoshiba. Wakati fulani ameenda kwa semina Nairobi, huku nyuma aliyemwachia ofisi akapiga hela. Mzee amerudi anakuta hela imepigwa. Hakugundua. Wamekuja maonita wakakuta kuna shoti kubwa. Wanamwambia mzee hivi hivi, akasema mnanijua mimi ni mwaminifu na sijaiba. Akasema tunakujua ni mwaminifu, lakini kuna shoti, nani kasababisha? Sijui. Kasimamishwa kazi. Akawaambia wakubwa wake hivi, najua mtachunguza na mtakuja kugundua kwamba sikuiba mimi na mtanitaka nirudi kazini, sirudi. Kuna watu wana imani mpaka wanaharibikia. Hebu nisikie amina mahali hapa. Na kweli uchunguzi umefanyika ikaonekana sio yeye. Akaambiwa rudi kazini, akasema sirudi. Kwa nini? Mpaka Roho wa Mungu aseme na mimi. Anaangalia Roho wa Mungu aseme na wewe. Maombi tu wapi? Mwaka mzima nyumbani. Yule mzee alikuwa amesomea sheria. Watu wa makampuni ya uwakili pale Dar es Salaam wanamfahamu uwezo wake. Wanapishana nyumbani kwake, kila mmoja anatangaza dau, anataka yule mzee akamfanyie kazi. Ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa marketable. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Ukiwa na Roho Mtakatifu hautafukuzia sana fursa, fursa zitakutafuta wewe. Hebu mtu mmoja aseme amina. Mimi wanaambia wahudumu, ukiwa na Roho wa Mungu hauna haja ya kutafuta mwaliko, mialiko itakutafuta. Sinaona hapo amina zimeisha. Haleluya. Mtu wa mwisho siku amemwendea Roho wa Mungu kama leo, amemwambia ninakuruhusu sasa ufanye kazi. Anaijiwa kesho na bosi mmoja na kampuni kubwa sana, milionea ya uwakili. Tena anakuja anafoka. Hivi wewe mzee, nikufanyie nini ili unifanyie kazi? Mbona nakubembeleza sana, nikufanyie nini? Yaani mtu anakufokea ili akupe hela. Hivi naongea na watu mahali hapa. Mtu anakugombeza, njoo nikupe hela. Wewe vipi? Nikubembeleze mpaka lini sasa?
Roho Mtakatifu. Ninasema Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, ninasema Roho Mtakatifu. Yule mzee akatushuhudia, akamwambia yule bosi mwenye ile kampuni, akamwambia nataka gari. Akaambia gari gani? Wakati huo VX ndo zimeingia, zinaitwa shangingi kwa wale wa zamani. Si mnakumbuka miaka hiyo? Zinaitwa shangingi, zilikuwa zinaendeshwa na wabunge na mawaziri. Jamaa ndo akasema nataka VX. Alipelekwa showroom akapewa mpya ya kwake, sio ya ofisini. Ngoja niseme hivi, ya kwake yote yote. Alafu yule mzee alivyo na mkwala, kesho yake akachukua ile gari kwenda ofisini, sio kufanya kazi, akaenda kusaini kwamba nimefika, alafu akaendesha ile gari mpaka Mwanza kupiga semina ya neno la Mungu kabla hajaingia ofisini. Mtu mmoja aseme Roho Mtakatifu unatisha. Sema tena, Roho Mtakatifu unatisha. Hauna. Tunaye mmoja ambaye hafi, azimia, hachoki. Yeye ni jana, leo na hata milele. Sema amina moja iliyoshiba. Wow! Hebu mpe Yesu makofi yaliyoshiba mahali hapo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe. Yule mzee kilichomfanya awe marketer, anasema hivi walipokuwa wamekaa kwenye vikao vyao, huku serikali, huku wawekezaji, katikati watu wa sheria ya kampuni yao. Ukipatanisha hiyo moja, hiyo dili, kuna pasenti inaingia kwenye ofisi na sio ndogo. Inapotokea wamekaa kikao, halafu pana mvutano kati ya pande hizi mbili, yule mzee alikuwa ananyoosha mkono, anamwambia mwenyekiti wa kikao, naomba tukiahirishe, tutaendelea kesho. Akirudi nyumbani anasema alikuwa ananena kwa lugha kwa lisali moja. Akisema amina, inakuja mtiririko wa mawazo ya kiufumbuzi juu ya kesi iliyowasumbua asubuhi. Akirudi kesho yake kwenye kikao anakuwa wa kwanza kunyoosha mkono. Akishusha ile hekima, pande zote mbili zinasema haya ndio maneno sasa. Dili inasainiwa, kampuni inaingiza hela. Hebu nisikie amina iliyojaa. Yule mzee ilimpa heshima kwenye ofisi kiasi kwamba alikuwa anaondoka anavyotaka, anarudi anavyotaka, na bosi hana maneno naye, maana ni mashine ya kuzalisha hela kwenye kampuni. Hebu mwambie jirani yako, pale ulipoajiriwa una mchango gani wewe? Wengine yani ni dua hasara tu kwenda mbele. Hebu mtu mmoja aseme Roho Mtakatifu. Siku amefariki yule mzee, bosi wake mbele ya kaburi alilia machozi mbele ya wafanyakazi wote, akasema sidhani kama nitakuja kuwahi kupata mtumishi kama huyu mzee. Mtu mzima analia machozi. Utakumbukwa kwa lipi? Unataka uache historia nyuma, jenga mahusiano na Roho Mtakatifu. Ni hazina ya ajabu sana. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, na ndipo hapo ambapo tunda la Roho huanza kuonekana. Unajua, hatukimbilii tu karama. Karama ni vitendea kazi. Tunda la Roho ni tabia ya Mungu ambayo ndiyo itatuwezesha kuingia mbinguni. Sasa lazima pale kwenye nafsi yako pajengwe ili uchongeke, uchukue sura ya Mungu aliye hai. Kabisa nawaambia. Karama anaweza kutumia mtu yeyote. Ameokoka leo asubuhi, karama anaweza kutumia kwa karama kubwa tu. Na karama sio kipimo cha ukomavu wa kiroho. Tunda la Roho ni kipimo cha mtu amemachua kiasi gani katika Kristo. Mapentekoste mpo? Unakumbuka kanisa la Korinto? Yaani ikitokea mtu akakuita wewe Mkorinto, mpige panga. Kwanza asili ya neno lenyewe Korinto ni zinaa. Msije mkafungua tawi ukaita tawi lenu Korinto, mtakoma na hiyo zinaa humo ndani. Paulo kwenye sura ya kwanza ya Wakorinto anasema hivi, Amekirimiwa karama zote, hakupungukiwa na karama hata moja. Akawasifu kweli kwamba kama karama tu wa Korinto mnazo. Na si ajabu hata nyakati za leo unakuta mtu anasimama kwenye mkutano anahubiri, pepo analipuka, na unamkuta hotelini anakunywa whisky. Hakuna character, hakuna tabia. Huwa hatupimi matunda, tunapima tabia ya mtu. Hatupimi matokeo. Matokeo yanayotokana na karama. Mtu mmoja alinishuhudia, Mzee Kulola alipiga mkutano pale Kongo, alafu akawa ameondoka. Kuna watu unafahamu Kongo miundombinu ni mibovu sana. Kuna watu walitoka mbali sana kiasi kwamba kwa sababu ya miundombinu mpaka kuja kufika kwenye eneo la mkutano, mkutano umeisha. Na wana mgonjwa kipofu. Na wamefika kwenye eneo la mkutano, wamesimama wanashangaa. Mlevi mmoja akapita. Yeye nini hapa? Akasema tulikuwa tumekuja kwenye mkutano na tumekuta umeisha. Tatizo nini? Akasema huyu hapa jamani kipofu. Akasema okay, leta hapa. Yule mzee alikuwa anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akaweka mkono kwenye macho ya kipofu. Kwa jina la Yesu, ona. Kipofu akafunguka macho akaona pale pale. Kwa nini? Mungu hakuangalia kwa jina la Yesu imesemwa na mlevi, ameangalia mioyo yenye kiu iliyosafiri wiki nzima kuja kutafuta uponyaji. Ndio maana Yesu akasema wengi watakuja, walitoa pepo, walitoa unabii, na akasema sikuwajua mlikotoka. Unanisikia ninachokiongea? Yule kipofu alipoona, kuanzia wenye mgonjwa, mgonjwa mwenyewe na mlevi, wote mbio kwa mchungaji kupigwa sala ya toba. Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Paulo anawaambia Wakorinto, kama karama tu waheshimiwa, hey, mmejaa zote mnazo. Sura ya 3 anawaambia, lakini sasa mmebonge ya kanisa la mafarakano, hawa wa Paulo, hawa wa Kefa, hawa wa Apolo, hawa wa Kristo. Kanisa lolote ukiingia ndani ukakuta kuna makundi makundi, ni watu wa mwilini. Korinto. Na mtu yeyote kanisani ukamsikia anaanza kujenga elements za ukabila, ukanda ndani ya nyumba ya Mungu, ujue hapo hakuna mtu. Nazidi kupoteza wateja. Ukiona mtu yeyote anahimiza watu kushughulika kwa sababu harusi ni ya mtu wa nyumbani kwetu, na kwingine unaona anarudi nyuma, hakuna mtu. Kanisa la Kristo limekombolewa kwa damu ya Yesu, halina ukabila, halina ukanda, halina makundi, wote ni mwili mmoja, ni viungo katika mwili wa Kristo. Nisikie amina mahali hapa. Nisikie amina mahali hapa. Tunahangaishwa siku hizi hata chaguzi za idara, mwenyekiti wa vijana, mpaka kampeni zinaanza. Hey, watu wa Mungu. Paulo anawaambia karama mnazo, lakini karakta, tabia hamna. Nyie ni watu wa mwilini. Kama kuna mtu ananielewa aseme mhm. Sura ya 5 anawaambia Korinto, hey, mna zinaa hata duniani haijawahi kutokea. Ukikutana na kahaba wa kilokole, hata wa mtaani ni nafuu. Unakumbuka yule kahaba wa kidini ambaye Yesu alikutana naye pale kisimani? Yesu anamwambia, mama, umeshagundua watano, hata huyu wa sita siye wako, maana umeshakutana na mimi, unafikiri na mimi ni aina yao. Nimepata aina ya buzi linalotoa maji yanayobubujikea uzima wa milele. Unataka ukamwage na yule. Maana alimuuliza kamuite mume, akasema sina, maana yule nishamwaga nimekupata wewe. Alipomchapa unabii akasema hata mimi ninaabudu katika mlima ule, nyie mnaabudu Yerusalemu. Unaona kanisani kwetu pale na nyie kanisani wote mnakuta watu wa Mungu. Ukikutana na kahaba wa kidini achana naye. Yesu akasema, mama, yote hiyo ni feki, hakuna cha Yerusalemu wala mlimani. Wanaomwabudu Baba halisi watamwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Paulo Korinto. Yaani moyoni mwako tu sema Korinto. Wale ambao sio wa Korinto, hebu nipungie mkono jamani. Hebu geukia jirani yako mwambie na wewe. Wanaompenda Yesu aseme amina iliyoshiba. Anaambia ndio matunzo ya watumishi jamani, mpaka niwaelekeze. Akawageukia sura ya 12 anawaambia hata karama za rohoni ambazo mnazo hata matumizi yake hamjui. Na kwa habari ya karama hizo sitaki mkose kufahamu. Wanazo na hawajui. Na ndio maana mara nyingi nawaambia watu wengi tuna mitume na manabii wengine walikuwa yaani background yao ilikuwa nzuri, waombaji wazuri, walipopata karama wamekengeuka, wanafanya madudu kweli. Leo ni mchungaji, kesho ni mtume, haitoshi mtume na nabii, baadaye ni mstahiki. Ni uinjilisti tu usiokuwa na malezi. Hebu geukie jirani yako muulize, nani amemsimulia habari zako? Paulo akawaambia sasa nyinyi wa Korinto, karama Mungu unajua nilipokuwa natafakari hii kitu, Roho wa Mungu akaniongezea kitu fulani. Akaniambia karama huwa zinakuja na kuondoka. Karama huwaga inatua tu kwa kusudi fulani na kuondoka. Huduma huwa inakaa, ni sehemu ya maisha ya mtu. Ukinikuta usiku wa manane nimelala, bado ni mchungaji. Nikiamka asubuhi bado ni mchungaji. Hauwezi ukanitembelea alafu ukasema mchungaji na shida, alafu ndio nikaanza kuvuta uwepo kwanza ishuke uchungaji. Ya, nieleze sasa shida yako. Muda wowote ni sehemu, ndivyo nilivyo. Kwa Wakorinto, Paulo hakuongea habari ya huduma, aliongea karama, kwamba ni Mungu anaachilia tu kwa kazi fulani afu anaondoka, maana hawezi kukaa. Jamaa wamejaa majungu, zinaa. Kwa Waefeso, kanisa lililopevuka ambalo lililelewa na Yohana mwenyewe mtume, lililelewa na Paulo mwenyewe alifundisha, Timotheo askofu kijana alifundisha. Paulo anasema kwa lile kanisa, akaongea karama, anaongea huduma tano, vitu ambavyo vinakaa na kuweka msingi wa kanisa, kuliinua na kuliimarisha lisiyumbishwe yumbishwe. Mungu anaachilia hivyo vitu kwa watu waliopevuka. Lakini karama anaweka hata kwa wachafu, maana ni kuchungulia na kuondoka, hakaimo sana. Wewe uko Korinto, uko Efeso, hebu pigia mstari majibu mahali hapo. Lakini mimi natabiri mahali hapa ya kwamba Mungu anaenda kujiinulia watu waliopevuka, watu waliosimama imara, watu watakaobeba kusudi lake, watu watakaomuinua kwenye nchi hii na kumweka Yesu juu na kila jina lingine lishuke chini. Sema amina moja iliyojaa. Bwana Yesu na asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu na asifiwe. Watu wa Moshi, Bwana Yesu na asifiwe. Kuna watu wawili ambao nimejifunza kwenye Biblia ambao wananionyesha ukomavu na mwingine ananionyesha kutokukomaa. Nilisoma habari za Yona. Si tunamjua Yona? Nabii. Unabii anao, tabia hana. Nabii mkorofi. Yona alikuwa hapendi wa Ninawi. Tumeshawahi kuona kuna watu mkishatangaza kwamba tunaongeza wazee fulani na fulani na fulani, ukishasimama pale mbele anaanza kuhesabu wa kabila letu wangapi. Huwa hatuweki kabila, tunaweka uwezo ndani ya mtu. Hivi kwani sitaki kuondoka hapo? Mimi nashangaa tunarudi hapo. Kuna nini? Okay. Ndio uzuri wa kuwa mgeni, unapiga tu hujui kama unapigia. Yaani ukiwa mgeni raha, unapanga tu Zako. Nitawahubiria huko, utashusha upako alafu watatubu. Na mimi nataka uwachape fire, siendi. Anabishia mpaka Mungu. Katika mitume wagumu Yona. Mungu akasema utaenda. Akasema sasa mabasi yote nayafahamu, meli zote nazifahamu, naenda zangu Tarshishi kupiga hewa. Kaingia ndani ya boti, Tarshishi. Mungu naye akasema, unajua Mungu akikupenda, ukiona unataka kukorofisha afu Mungu anakudunda, ujue unapendwa sana. Akikuacha huku unayakoroga, manake amekubali uende motoni. Lakini ukiona kuna kakichapo kanakuja, ujue unapendwa sana. Jamaa mmoja Mungu amemwambia nitumikie, kaleta zake, nitumikie, kaleta zake, akapigwa stroke akaparalyze. Yuko kitandani anaambia watu, nipelekeni chuo cha Biblia. Hospitali au chuo cha Biblia? Nipelekeni Bible school. Wakasema ubongo umepata. Lakini jamaa amekomaa, wakaona labda kamaanisha, wakampeleka chuo cha Biblia kwenye machela. Mkuu wa chuo anasema mmemleta kwa maombezi. Anasema hamna nini, amekuja kusoma. Huyu ndani ya wiki moja stroke haipo na akaitikia wito. Ukiona namna hiyo ujue Mungu anakupenda sana. Maana mwana ampendaye humrudi. Kwa hiyo hata kama kuna maneno mengine nayoongea hapa ni kama yanachoma moyo wako, hebu pokea kama neno la Mungu. Ukiona haifai nirudishie, nitaenda nayo Kahama, lakini wewe ndio utakayeona matokeo, sio mimi. Nisikie amina mahali hapa. Yona anakimbilia Tarshishi. Katikati dhoruba kubwa, watu wakaanza kurusha shehena zao ndani ya maji. Wafanyabiashara walikata mtaji kwa sababu ya nabii aliyekosa utiifu. Ngojeni niwaambie, kuna watu hapo wamejiingiza kwenye maeneo ambayo unasababisha maumivu hata kwa familia yako, unasababisha laana hata kwa vizazi vyako, kwa sababu tu ya ujinga fulani ambao umeufanya wewe, unasababisha mpaka watoto wako wanaingia kwenye matatizo, ambapo wewe ungekuwa mlango, ungeinua mpaka na wengine kwenye jamii yako kabisa. Watu waliomzunguka Yona wanakula hasara, wanakata mitaji kwa sababu ya Yona kukosa utiifu. Jamani, tumwogopeni Mungu. Baadaye wakasema sasa jamani, kila mmoja aombe kwa dini yake. Walioinama wakainuka, sawa. Aliyefanya hivi sawa. Aliyegeukia upande fulani sawa. Na kila mmoja Mungu wake akamwambia, ndugu yangu wewe mbona uko vizuri tu? Wakasema mimi nimepiga tunguli hapa, nimejua niko vizuri. Nimecheza bao nimeona niko vizuri. Sasa nani? Wakasema kuna jamaa mmoja kalala humu ndani. Wakamwendea, bwana wewe vipi wewe? Kwanza kuomba huombi, alafu hebu tuambie wewe umetoka wapi wewe? Yona anajitambulisha, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Anasema kesi yote mlioingia jamani, mimi ndo nimeyakoroga, nimemkosea mzee wa siku. Wakaanza kujadiliana tumuue kwa staili gani huyu jamaa. Yona akasema, mkitaka mambo yatulie, nyie nirusheni niende. Maana alijua jamaa watamkatakata vipande. Hakuna kitu ambacho kinamkera mfanyabiashara kama kula hasara hapo akajua wewe ndio umemsababishia. Bahati nzuri tuko Moshi, mnafahamu hela vizuri. Mtu mmoja alisema hivi, mwanaume mchezee kwenye mambo yote, kwenye mambo mawili usimguse, kwenye hela yake au kazi yake na mke wake. Ila ngoja hata mimi kwa mke wangu. Ndugu yangu, mbona kudunda tu? Mwingine anasema mchungaji kabisa piga ngumi, jaribisha kwa mke wangu. Jaribisha uone ngumi za kichungaji, alafu zina upako, Mungu wangu. Zina uwepo wa Mungu. Oh, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Wakabeba Yona, nabii asiyokuwa na karakta. Unajua dhoruba inapiga, watu wanakula hasara, bado Yona hataki kutubu. Kuna watu wagumu, Mungu wangu sijawahi kuona. Mnamweka kikao, mnaongea asubuhi mpaka jioni. Watumishi wa Mungu wanisingizia bibi yangu. Tena kama ni mdada anaongezea na nyingine. Mungu, Mungu. Wakarusha Yona baharini, fyu. Tena amerushwa bila kutubu. Yona alikuwa ameamua afe bila toba. Yaani amechagua bora niende kuzimu lakini sio Tarshishi iokolewe.
Mungu nisamehe, ana msimamo nini? Lazima wapigwe fire. Mungu ameandaa usafiri wa dharura. Nyangumi kafungua mdomo, Yona ndani. Jamani, Yona mgumu. Yaani Mungu anipishie mbali roho ya Yona. Hata watoto wangu sitaita Yona kabisa. Kuna Yona humu ndani? Sio wa humu kanisani, naongelea Yona kwenye Biblia. Yona. Hebu jiulize, ameingia kwenye tumbo la nyangumi. Yaani ni usafiri wa kwake peke yake, siti moja gari imejaa. Kwenye tumbo la nyangumi, nyangumi huwa anameza samaki, anameza watu, anameza vitu, na kuna nyongo huwa inamwagwa kwa ajili ya digestion. Inayeyusha mpaka mifupa ambayo nyangumi amekula. Mungu akaruhusu Yona amwagikiwe nyongo asidi, lakini haiyeyuki ili tu atubu. Lakini kuanzia siku ya kwanza asubuhi mpaka jioni mpaka asubuhi, mwanaume hajasema nimetubu. Nyongo inashuka na hakuna kutubu mtu. Siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya tatu, kidume yumo masaa 24, 48, 72, kidume yumo, atubu mtu. Lazima Tarshishi wapigwe fire. Na sihubiri maana wewe mzee nakujua, nitahubiri utashusha upako, watatubu. Kuna watu wana viburi kanisani. Kuna sehemu fulani nilienda nikatajiwa timu moja, yaani kuanzia wamishonari walipoondoka au jamaa ndio walikuwa vijana mpaka wamekuwa wazee, kazi yao ni kung'oa wachungaji tu. Na wakiweka kampeni, ndugu yangu, mchungaji achomoki. Na wanajua kuzijarabia zile kampeni, yani zinawekwa kiroho mpaka mtu akiambiwa mwingine mchanga asiye na ufahamu anasema kweli aondoke, lakini puma tupu. Hivi siku nyingine mtanialika kweli nyinyi? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bado una ratiba ya kunisikiliza? Siku ya tatu ndipo kidume sasa anasema, mzee umeshinda bwana. Maana kufa sifi afu nasota tu mtumboni. Yaani ingekuwa ni mimi ile kutumbukia tu tumboni ti Mungu natubu. Maana mle ndani kuna raha gani kwanza? Unakutana na minyoo humo ndani lakini Yona hatubu. Alipotubu tu Mungu akamwambia nyangumi, geuza gari. Tunaenda Ninawi. Kwa spidi sio ya kawaida. Na ile ndugu yangu haina tochi. Ni kujiachia, unafunguka. Kama imeandikwa 180 unaitendea haki. Nisikie amina mahali hapa. Sasa nikipiga picha napata picha pale ufukweni Ninawi. Tunafahamu kuwa ni mji wenye uovu mkubwa mpaka Mungu anataka kuupiga fire. Maana yake sasa pale beach lazima watu walikuwa wametapakaa pale na vibikini vyao. Wengine wanaota jua na tunguo twao twa ndani. Wengine wanatembea tembea hapo, tunafahamu beach. Alafu kwa mbali wanaona kitu kama meli sio meli, boti sio boti, submarine sio submarine, wimbi sio wimbi, inakuja kwa kasi ya kama kilomita 300 kwa saa. Wenye simu zao ni kuinua, tunakupiga simu polisi, jamani kuna tukio. Naongea na RPC, kuna tukio wapi? Beach hapa. Kuna kitu tunakiona kinakuja, tumeshindwa kujua ni nini. Waandishi wa habari wameshapata dili, wameshamiminika pwani na kamera zao. Alafu mwingine tunasimama, mtazamaji wangu kama unavyoona tuko kwenye sintofahamu hapa kwenye pwani ya Ninawi, na Kile chombo ambacho kinasemekana kinakuja ambacho kimeleta sintofahamu ni kama submarine, sio submarine, ni kama boti, sio boti, kama meli, sio meli, kwa kasi ya ajabu, ndugu mtazamaji wangu. Lakini watu wa vyombo vya ulinzi na usalama wamesema kila kitu kiko under control. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tutaendelea kuwajuza. Mimi ni George Marato, ITV. Ay, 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 ay. Hebu mtu mmoja apige kelele kwa Yesu. Nasema mtu mmoja apige kelele kwa Yesu. Haleluya! Jamani, Yesu mwamba sio mwamba. Yesu mwanaume sio mwanaume. Hebu mpe amina iliyoshiba huyu simba wa kabila la Yuda. Jamani, injili tamu. Ghafla karibu na pwani anaibuka nyangumi, amepanua mdomo namna hii, alafu ndani yake anachomoka pasta, fya! Tai inapepea, koti lina nini, Biblia mkononi, alafu anatua pale pwani, tubuni. Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Kamera zote zinachukua, pasta huyo, tubuni, watu wote chini. Kweli mzee. Watu wa usalama mara moja kupiga simu Ikulu, Mheshimiwa Rais, kile chombo ambacho unakiona ni nyangumi na ni usafiri maalum kwa ajili ya mchungaji, ameingia muda sio mrefu, na anasema watu watubu nchi nzima. Rais hapo hapo alikuwa ni mpagani, lakini kiroho kiliinuka hapo hapo. Mtu amekuja kwa nyangumi, wewe. Akasema kamera zote nielekezee hapo, Channel 10, ITV, Star TV, Azam. Wananchi, maombi ya kufunga na kuomba. Hebu mpe Yesu huyu makofi na vigelegele. Hebu mtu mmoja aseme tabia. Hebu sema tena tabia.
Kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.